Tutasikia kiyama kipo, lakini hatufahamu ni hali gani zitakuwa katika siku hiyo ya kiyama. Mwenyezi Mungu aliposema katika Qur'an, ya ayuhan nasu, enyi watu. Angalia Mwenyezi Mungu aliposema hapa, ya ayuhan nasu, enyi watu. Katumia ayuhan nasu, enyi watu, maana yake awe ni Muislamu, awe ni kafiri, awe ni mtu gani, lazima aingie katika aya hii. Ndio maana Mwenyezi Mungu katumia ya ayuhan nasu, hakusema ya ayuhalladhina amanu. Hapana, Mwenyezi Mungu katumia ya ayuhan nasu, lengo na makusudiwa watu wote waingie katika aya hii, waingie kusikiliza ni kitu gani ambacho kinasemwa katika aya hii. Sasa Mwenyezi Mungu anasema ya ayuhan nasu, enyi watu, ittaqu rabbakum, mcheni Mola wenu, muogopeni Mola wenu. Kwa nini? Inna zalzalata saati, hakika tetemeko la kiyama, hakika tikisiko la kiyama, shay'un adhimun, ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo mcheni Mwenyezi Mungu, muogopeni Mola wenu, kwa sababu inna zalzalata saati shay'un adhim, hakika tetemeko la kiyama ni jambo kubwa sana. Yauma tarawunaha, siku ambayo utakayoona siku hiyo ya kiyama, utaona kwamba tadhhalu kullu murdhi'atin amma arda'at, siku ambayo atakimbia yule mwenye kunyonyesha, atakikimbia kile anachokinyonyesha. Watadau kullu dhati hamlin hamlaha, kisha na atazaa kila mwenye mimba kuizaa mimba yake. Watara nnasa sukara, na siku hiyo ya kiyama utawaona watu wamelewa, lakini wamahum bisukara, na wao hawakulewa. Kilichowapelekea waonekane wamelewa, walakinna adhaba Allahi shadidu, lakini adhabu ya Mwenyezi Mungu ndiyo ambayo imewapelekea wakaonekana wamelewa. Angalia ukubwa wa siku hii, angalia vitisho vya siku hii, kwamba mwanamama ambaye ananyonyesha mwanaye siku hiyo ya kiyama atamkimbia yule mwanaye. Kisha mwanamama mwenye mimba, mimba hiyo iwe ni ya siku moja, iwe miezi miwili, iwe ya wiki mbili, lazima itazalikana siku hiyo. Kisha na siku hiyo ya kiyama utawaona watu wamelewa, lakini kwa macho ya kawaida utaona wamelewa, lakini kumbe hawakulewa. Kilichowalewesha ni ile adhabu ya Mwenyezi Mungu ilivyokuwa kali, wakaonekana wao wamelewa. Sasa fayamkuthuna masha Allah, watakaa katika hali hiyo muda ambao atakaotaka Allah. Thumma yaamuru Allahu ta'ala Israfila, kisha atamwamrisha Mwenyezi Mungu mtukufu, atamwamrisha malaika Israfil, fayanfukhu nafkhata sa'iqi, kisha atapuliza parapanda la wote kufariki. Wakati watu wanakimbiana wakiwa wamelewa, mwanamama mwenye mimba imezalikana mimba yake, amekikimbia kitoto chake. Sasa wakati mmekuwa katika hali hiyo, basi Mwenyezi Mungu atamwamrisha Israfil, kisha atapuliza parapanda la watu wote kufariki. Fayus'aqu ahlu samai wa ahlu al-ardi, watafishwa watu wote wa mbinguni na watu wa ardhini. Yani yamutu ahlu samai wa ahlu al-ardi illa man sha Allah, watu wote wa mbinguni na wa ardhini siku hiyo ya kiyama, wakati limepulizwa parapanda la wote kufariki, basi watakufa wote isipokuwa wale ambao Allah atakaotaka wabaki hai, hao ndio ambao watakaobaki hai. Tuendapo na kauli yake aliposema, wanufikha fi suri fasa'iqa man fi samawati wa man fi al-ardi illa man shaa Allah. Siku hiyo ya Kiyama, wanufikha fi suri, litapulizwa parapanda, fasaika man fi samawati wa man fil ardi, na watakufa wale ambao waliopo katika mbingu na ambao wapo katika ardhi, illa man shaa Allahu, isipokuwa wale ambao watakaotaka Allah wabaki hai. Hawa ndio ambao watakaobaki hai. Wakila, na pakasema, yaani bihi, yani anakusudia kwamba hao watakaobaki hai ni akina nani? Anasema hao watakaobaki hai ni Jibrail, ni malaik Jibril, wa Mikail na Mikail, wa Israfil na Israfil, wa malakal mauti na malakul mauti. Hawa ndio ambao watakaobaki hai, ambaye ni Jibril, kisha Mikail, kisha na Israfil, kisha na malakal mauti. Hawa ndio ambao watakaobaki hai, salawatullahi ta'ala alayhim ajma'in. Sasa fayaqulu Allahu azza wa jalla limalakil mauti, wakati huo hali imekuwa kama hivyo, watu wote wamefariki, amebakia Jibril, amebakia Mikail, amebakia Israfil na amebakia malakul mauti. Sasa Mwenyezi Mungu atasema kumwambia malakul mauti, sikiliza hali ya kiyama ilivyokuwa ni ya utisho mno. Sasa Mwenyezi Mungu atamwambia malakul mauti, atamwambia ya malakal mauti, ewe malakul mauti, man baqiya min khalqi, ni akina nani wamebakia katika viumbe wangu? Lakini wa huwa a'lam, Allah akiwa ni mjuzi zaidi kwa hilo, lakini anamuuliza malakul mauti. Si kana kwamba Mwenyezi Mungu anamuuliza malakul mauti kwamba yeye hafahamu. Hapana, wa huwa a'lam, katumia kwa ismu tafdhili. Yeye Mwenyezi Mungu anauliza kwa hilo, lakini yeye ni mfahamu zaidi, anajua zaidi ni akina nani wamebakia. Lakini Mwenyezi Mungu anamuuliza malakul mauti, man baqiya min khalqi, hivi ni akina nani wamebakia katika viumbe wangu? Fayaqulu, malakul mauti atasema, ya Rabbi, ewe Mola wangu, anta hayyun la tamutu, wewe uko hai na wala hufi. Bakia Jibrilu wa Israil, amebakia Jibril na amebakia Israil. Wa hamalatu arshika, na wale ambao wamebeba arshi yako. Kisha wabakitu ana, na nimebakia mimi. Angalia jibu la malakul maut, anamwambia Mwenyezi Mungu kwamba alobakia amebakia Jibril, kisha amebakia Israil, kisha amebakia au amebakia wale ambao walioibeba arshi yako, kisha wabakitu ana, na nimebakia mimi ambaye ni malakul maut. Sasa fayaamuru Allahu ta'ala malakal mauti, Mwenyezi Mungu sasa atamwamrisha malakul maut biqabdi arwaihim, atoe roho za hao wote isipokuwa yeye. Sasa malakul maut atatoa roho ya Jibril, malakul maut atatoa roho ya Israfil, malakul maut atatoa roho ya Mikail, malakul maut atatoa roho za hamalatu arsh, wale waliobeba arshi ya Mwenyezi Mungu. Kisha atabakia yeye mwenyewe ambaye ni malakul maut. Thumma yaqulu Allahu ta'ala, kisha Mwenyezi Mungu atasema, ya malakal mauti, ewe malakul mauti, man baqiya min khalqi, hivi ni akina nani wamebakia katika viumbe wangu? Wakati huo malakul mauti katoa roho za viumbe wote, kabakia yeye mwenyewe. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia malakul mauti, man baqiya min khalqi, hivi ni akina nani waliobakia katika viumbe wangu? Fayaqulu, malakul mauti atasema, anta alhayyu la tamutu, wewe Allah uko hai na wala hufi. Wabakia abduka dhaifi, na amebakia mja wako ambaye ni dhaifu, ambaye ni malakul mauti. Anajizungumzia yeye mwenyewe sasa. Wabakia abduka dhaifi, katumia neno la abduka dhaifi, Kabakia mja wako alokuwa dhaifu ambaye ni malakul mauti. Fayaqulu Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu sasa atasema kumwambia malakul mauti, ya malakal mauti, ewe malakul mauti, alam tasmaa qauli, hivi wewe malakul mauti hukusikia neno langu pale niliposema katika Qur'ani kwamba kullu nafsin dha'iqatul mauti? Angalia maneno haya yalivyokuwa ya kutisha. Malakul mauti anamwambia Mwenyezi Mungu kwamba nimebakia mimi peke yangu, hakuna kiumbe kingine tena kilichobakia. Sasa Mwenyezi Mungu atamwambia malakul mauti, ya malakal mauti, ewe malakul mauti, alam tasmaa qauli, hivi wewe malakul mauti hukusikia neno langu kwamba kullu nafsin dha'iqatul mauti, kila chenye nafsi kitaonja umauti. Hii kullu ya hapa imekuja kwa kullu kulia, maana yake kullu hii inakusanya vyote, si ya baadhia, kujulisha kwamba kila chenye nafsi, kila chenye nafsi lazima kitaonja umauti. Wewe kama huna nafsi utaonja umauti, lakini muda ambao una nafsi basi lazima utaonja umauti. Kullu nafsi, kila chenye nafsi, dha'iqatul mauti, kitaonja umauti. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia malakul mauti, wewe malakul mauti, kwa nini hivi hukusikia kauli yangu kwamba kila chenye nafsi kitauonja umauti? Wa anta khalqun min khalqi, na wewe ni kiumbe katika viumbe wangu. Sasa Mwenyezi Mungu atamwamrisha malakul mauti ajitoe roho yake yeye mwenyewe. Ataenda baina aljannati wan nar, kati ya pepo na moto. Kisha malakul mauti ataanza kujitoa roho yake yeye mwenyewe. Anasema uchungu ambao atakaojisikia malakul mauti na sauti ambao atakayoitoa malakul mauti wakati anajitoa roho yake mwenyewe, basi ukelele atakaopiga, lau sisi tukawa tuko hai kama hivi kwa ukelele huo, basi sisi tungekufa wote, kwa uchungu ambao atakaojisikia malakul mauti wakati anajitoa roho yake. Qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu katika nyingine anasema, ya ma'shara aljinni wal insi, enyi kusanyiko la majini na wanadamu, inistata'tum, wakati huo sasa mko katika viwanja vya hukumu. Mwenyezi Mungu anasema ya ma'shara aljinni wal insi, enyi kusanyiko la majini na wanadamu, inistata'tum, mkiweza nyinyi, antanfudhu min aqtari samawati wal ardi, mkiweza nyinyi kupenya katika mbingu na ardhi siku hii ya Kiyama, mkiweza nyinyi kupenya, basi fanfudhu, hebu penyeni hivi leo. Lakini akasema la tanfudhuna illa bisultani, hamtoweza kupenya siku hii ya Kiyama hivi leo isipokuwa kila mmoja atapewa matendo yake ambayo ameyafanya. Sasa hadithi ambayo inaoana na aya hii ni hadithi ambayo ameipokea Abu Huraira radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, annahu qala, kwa Bwana Mtume amesema, akitafsiri aya hii. Sikiliza maneno ya Bwana Mtume kwamba inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, yakulu, atasema siku hiyo ya Kiyama, ya maashara aljinni wal insi, enyi kusanyiko la majini na wanadamu. Wakati huo mko katika hivyo viwanja vya hukumu. Sasa Mwenyezi Mungu anawaambieni nyinyi sasa, enyi kusanyiko la majini na wanadamu, inni nasahatu lakum, hakika mimi nimekupeni nasaha katika ardhi, mimi nishakupeni nasaha huko ardhini. Fa innama hiya a'malukum, hakika si vingine, haya ndio matendo yenu ambayo nyinyi mmeyafanya. Fi suhufikum, katika madaftari yenu. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Anasema kwamba haya ni matendo yenu ambayo mmeyafanya. Mimi nimekupeni nasaha katika ardhi, Sasa haya ni matendo yenu mlioyafanya katika ardhi. Faman wajada khairan, yeyote atakayekuta kheri katika kitabu chake, falyahmadillah, basi ni amshukuru Mwenyezi Mungu. Angalia maneno ya Mwenyezi Mungu, anatuambia sisi wakati huo tupo katika viwanja vya hukumu. Allah anasema mimi nishakupeni nasaha nyinyi katika ardhi. Sasa faman wajada khairan, yeyote atakayekuta kheri katika kitabu chake, falyahmadillah, basi ni amshukuru Mwenyezi Mungu. Waman wajada ghaira dhalika, na yeyote atakayekuta tofauti na hilo, ai waman wajada sharran, yeyote atakayekuta shari katika kitabu chake, fala yalumanna, na wala asilaumu. Tena akatumia kwa nunu tauhidu thaqila, fala yalumanna, asilaumu kumlaumu mtu mwingine, illa nafsahu, isipokuwa ajilaumu yeye mwenyewe. Angalia maneno ya Mwenyezi Mungu haya wakati tumehudhurishwa katika viwanja vya hukumu. Sasa wakati huo Mwenyezi Mungu ataiamrisha Jahannam kuwapokea wale watu waovu. Watu waovu wataanza kuingia katika moto wa Jahannam. Sasa wakati watu waovu wanaingia katika moto wa Jahannam, sikiliza maneno yake Mwenyezi Mungu atakavyokuwa anasema wakati huo. Wakati watu waovu wanaingia katika moto wa Jahannam, Mwenyezi Mungu atakuwa anasema aya hizi. Ukienda katika sura Yasin, Mwenyezi Mungu anasema alam ahad ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaytana innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim wa laqad adalla minkum jibillan kathiran afalam takunu ta'qilun hadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun islawha al-yawma bima kuntum takfuruna. Sadaqa Allahu al-azim. Wakati watu waovu wakiingia katika moto wa Jahannam, Mwenyezi Mungu atakuwa anazisema aya hizi kwamba alam ahad ilaykum ya bani adama, hivi sikutoa ahadi kwenu nyinyi enyi banu Adam, alla ta'budu shaitana, kwamba nyinyi msimwabudu shaitani, innahu lakum aduwwun mubin, kwamba hakika huyo shaitani kwenu nyinyi ni adui aliyokuwa wazi. Kisha nikawaambieni wa anibuduni hadha siratun mustaqim, niabuduni mimi, kwamba ndio njia iliyokuwa ilonyoka. Walaqad adalla minkum jibillan kathiran afalam takunu taqilun, wallahi hakika huyo shaitani amewapoteza watu wengi sana katika nyinyi. Hivi nyinyi kwa hilo hamkuwa na mazingatio? Hamkufikiria kwa hilo namna Ibilisi alivyowapoteza watu wengi? Sasa hadhihi jahannamu allati kuntum tuaduna, hii ndio jahannamu ambayo nyinyi mmeahidiwa kuingia. Islauha alyawma bima kuntum takfuruna, ingieni hivi leo kwa kile ambacho mlichokuwa mnakipinga huko duniani. Ukizingatia anwani na maudhui ya hutuba ya leo ni ahwalul qiyama, ni katika hali za kiyama. Sasa kwa haya machache, muombeni Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni katika minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun.